Hujambo mtazamaji, karibu kwenye vidokezo vya Sema na Citizen. Mimi ni Mashirima Kapombe, tukiwa tunaangazia taarifa ambazo zinafungamana na janga la virusi vya korona na kukuarifu tu zile takwimu ambazo tuko nazo hivi sasa za ulimwenguni. Idadi ya walioambukizwa ulimwenguni ni zaidi ya 1,433,950. Waliofariki ni takriban 82,131, huku waliopata nafueni ama waliopata nafuu ni zaidi ya 300,000. Lakini kwa sasa hebu tuangazie yale ambayo yanajiri humu nchini, ambapo wakazi wa mji wa Mombasa wanajiandaa kwa utekelezaji wa amri ya kutotoka nje ya kaunti hiyo kuanzia leo saa 1 usiku. Tunaungana naye Francis Mtalaki ambaye yuko Mombasa. Hujambo Mtalaki, mipango ya wenyeji ni ipi haswa wanaofanya kazi kaunti jirani za Kilifi na Kwale?
Mama Mashirima, katika masuala ya wale ambao wanafanya kazi hususan katika kaunti hii ya Mombasa na wale ambao labda wanaishi na wanafanya kazi katika maeneo ya Mtwapa kaunti ya Kilifi sawa na Ukunda kaunti ya Kwale, ni kwamba inakuwa ni kizungumkuti. Wengi wanasema kwamba huenda sasa waajiri watalazimika basi kuweza kufanya maamuzi ndiposa waweze kuhakikisha kwamba shughuli zimeweza kuendelea hususan katika siku hizi 21. Na pia wakazi ni lazima waweze kujiandaa kwamba kwa sasa itakapogonga mwendo wa saa 1 usiku basi mwisho wao itakuwa ni katika ile kivuki daraja ya Mtwapa ambapo ndio mwisho wa kaunti hii ya Mombasa, pamoja na kwamba maeneo ya Kombani ndio itakuwa mwisho wao, na pia upande wa tatu pale katika sehemu ya tatu ambapo ni eneo la Mazeras hawataruhusiwa kuingia katika sehemu hii. Na vitengo vya usalama tumeweza kusema nao, wanasema kwamba kila kitu kishwari, wamekwisha jiandaa, wanangojea tu wakati uweze kuwadia na wao waanze kutekeleza amri ya Rais Uhuru Kenyatta pamoja na baraza la usalama. Lakini nipo na mmoja wa kazi wa eneo hili, Bwana Shamsa Mnagid, tuambie wewe umejiandaa kivipi kwamba kuanzia leo itakuwa ikifika mida ya saa 1 mwisho wako ni Kombani, upande wa pili ni Mtwapa, alafu upande wa tatu ni Mazeras. Umejiandaa vipi?
Kikweli maandalizi hakuna. Kile ambacho tunakifanya sasa hizi ni kuangalia hali inavyokwenda, sababu maandalizi yatakuwa yakitokezea wapi wakati tayari wewe una njaa, wakati tayari wewe umeundwa kama kuku wa kienyeji mpaka uende uchakure ndio uweze kula. Kwa hivyo uandazi wangu ni kwamba Mwenyezi Mungu atanilinda, sababu sijielewi, sijifahamu na sioni ninapoelekea ni wapi. Ajira imeshuka chini, mali imeshuka chini, vitu vimekwenda juu, mchanga hakuna, unga una matatizo vile vile pia, bei iko pale pale. Mimi kilikuwa natarajia niandaliwe mimi kwanza, chakula kiteremshwe bei, madukani chakula viwe vingi, angalau niwe nimepata shibe. Mimi shibe yangu natokana na kutafuta kwangu. Kwa hivyo uandalizi wangu ni vile Mungu atakavyonipangia. Sina uandalizi wowote ambao niko nao saizi.
Kwa wale labda wanaishi katika maeneo ya Kilifi labda na wanafanya kazi Mombasa, suluhu iweje?
Kitu cha kwanza ingekuwa ni bora zaidi kwamba suluhu ingekuwa kwamba watu wanaofanya kazi na ushahidi wa kazi mtu anao, ajira asipoteze. Kilifi, Mombasa na Kwale, hizi ni kaunti ambazo zimeingiliana kimaadili, kiutamaduni na kiuchumi. Huwezi kuwa unaishi Mombasa na Kwale ni mbali. Familia nyingi ziko Kwale na watu wanafanya kazi upande huu na huko. Kwa hivyo hamna njia, lazima watu wafanye kazi pamoja.
Asante sana Nagib kwa maoni hayo. Labda ni baadhi tu ya sehemu kutoka kwa wakazi hususan katika masuala haya ya marufuku ambayo inaanza rasmi mwendo wa saa 1, na tutazidi kuangazia swala hili hususan katika maeneo ya Mtwapa, maeneo ya Mazeras na maeneo ya Kombani ambapo kutakuwa na vizuizi vitatu ambavyo ndivyo kiingilio vikuu katika kaunti hii ya Mombasa. Mashirima.
Naam, shukran Mtalaki. Nao wafanyabiashara katika kaunti ya Kwale wameanza kuongeza bei ya chakula kutokana na kile kimetajwa kuwa uhaba wa bidhaa hizo. Niki Gitonga anaungana nasi kutoka huko. Hujambo Niki, sababu kuu ya uhaba huo ni ipi?
Asante Mashirima. Sababu kuu ni kwamba vile vyakula ama bidhaa za vyakula nyingi yavyo hutoka katika kaunti ya Mombasa, ambapo wale wenye magari hununua bidhaa hizo kutoka maduka ya jumla kaunti ya Mombasa na kuweza kuvisambaza katika ya hawa wafanyi biashara wadogo wadogo katika kaunti ya Kwale. Lakini yale mabadiliko ya muda ya magari kuweza kuvuka kivuko cha feri, basi imeonekana kwamba wenye magari wameongopea kuja katika kaunti ya Kwale. Anasema wamekuwa sasa wakipoteza muda mwingi kuweza kuleta bidhaa hizo katika kaunti ya Kwale na kufanya kwamba sasa bidhaa za vyakula vimeweza Kuwa na upungufu mkubwa katika kaunti ya Kwale ambapo wafanyi biashara wadogo wadogo wanasema kwamba imebidi sasa waweze kuongeza bei kutoka kama asilimia 10 hadi 20. Kwa mfano, hiyo jana nikizunguka tu katika baadhi ya maduka nilitaka tu kujua pengine unga wa sima ni pesa ngapi, maharagwe ni pesa ngapi, sukari ni pesa ngapi, na tuliona kwamba kwa mfano unga wa sima wa kilo ulikuwa ukiuzwa shilingi 60, lakini sasa ni shilingi 75, ambapo kilo moja ya maharagwe ilikuwa ni 69, ni sasa ni shilingi 89, ikiashiria kwamba sasa huenda hali ikawa ngumu zaidi. Na huku pia wenyeji wanasema kwamba imebidi sasa waweze kununua vyakula vya kutosha kuweza kujiwekea kwa muda wa siku 21 ambapo watahitajika kutotoka na kuingia katika kaunti ya Kwale na zile kaunti zingine mbili ambazo ziliweza kutajwa kwamba kuna msambao wa virusi vya korona. Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Kwale inasema kwamba inajizatiti kuona kwamba basi wenyeji wake katika siku hizi 21 wanapata chakula cha kutosha, na hadi kufikia sasa wameweza kukusanya na wana shilingi milioni 200, wakisema kwamba wanatafuta shilingi milioni 250 zingine ili kuona kwamba wale wakaazi karibia 500,000 ambao wanakodolea macho baa la njaa basi wanapata chakula cha kutosha katika msimu huu, na pia wakiwataka wahisani kuweza kujitokeza kusaidia ili kuona kwamba basi katika msimu huu ambao ni kipindi kigumu, taifa zima linashuhudia msambao wa virusi vya korona, wenyeji wa Kwale wanapata vyakula vya kutosha. Na nikimalizia ni kwamba vizuizi vitatu vya barabara ambavyo vitawekwa ili kuona kwamba ile agizo lililotolewa na Rais Uhuru Kenyatta linafuatiliziwa kikamilifu. Kizuizi kimoja kitakuwa eneo la Kombani na chengine kitakuwa Lungalunga ambapo ni katika mpaka wa Kenya na Tanzania, na chengine kitakuwa Samburu ili kuzuia wenyeji wa Taita wasiingie Kwale. Ni masuala ambayo tutaendelea kufuatilizia, lakini sasa inaonekana hali itaendelea kuwa ngumu na yanahitajika yafaa kufanywa ili wenyeji wa Kwale wasife na njaa. Mashirima, kwako.
Shukran Neki. Tuelekee kaunti ya Nakuru sasa ambapo wahudumu wa magari ya masafa marefu katika kaunti hiyo ambao walikuwa wakipata kima cha kila siku kwa kuwasafirisha watu hadi Nairobi wanakadiria hasara huku magari yao yakisalia kwenye maeneo ya kuegesha magari kwa kukosa kazi. Ivan Zasiba anazungumza nao.
Naam, ulivyosema ni hakika kwamba katika kaunti ya Nakuru tangu agizo hilo likiwa leo siku ya pili, agizo la kuweza tu kutenga Nairobi dhidi ya niseme kwamba kaunti zingine 46 limeweza kuathiri pakubwa, hasa wale katika sekta hii ya uchukuzi. Na moja kwa moja nitakuwa tu nikizungumza na mmoja wao ambaye ni mwakilishi, niseme kwamba mmoja kwa wamiliki wa matatu katika mji huu wa Nakuru, akisimamia niseme kwamba le sako ya Molola, inaweza tu kutuambia pengine mahangaiko amekuwa aina gani tangu agizo hilo. Leo ikiwa siku ya pili, tumeweza kupata tu zile picha za hapa hivi kuonyesha tu hali ilivyo. Magari kweli yameweza kuwa hapa kwa muda siku ya pili sasa, na hakuna biashara inayofanywa. Acha tuzungumze naye, pengine aweze tu kutuambia kufikia sasa hali vipi katika sekta hii ya uchukuzi. Ukianza tu kwa kujitaja, tuambie pengine kufikia sasa mambo hali vipi?
Kwa majina yangu ni Bwana Njoroge Mbumasu, na vile ambavyo ilivyo sasa hivi tangu tulipoanza hii mambo ya COVID-19, mambo hayajakuwa mzuri kwa upande wetu kibiashara. Tumeathiriwa vilivyo, lakini sisi tumevumilia. Hata wakati ilianza, watu wengi wamesimamisha magari yao yako nyumbani. Wale ambao hawana parking ndio unaona magari ingine iko hapa hivi. Na tangu rais alipotangaza sasa magari ya kwenda Nairobi isiende Nairobi na magari ya kutoka Nairobi isitoke Nairobi kuja hapa, tulisimamisha magari yetu yote. Ile ambayo iko Nairobi imesimama Nairobi, na ile iko hapa Nakuru iko hapa hivi. Lakini kuna sehemu chache tu ambazo tumebakisha ambazo tunasafiri kutoka hapa kwenda area za Ravine, Kabarnet, Kericho, Kisumu na Eldoret na hata kwenda Nyahururu. Hii magari ndio inasaidia kutuletea chakula ambazo wale ambao wako na wapendo wao kule sehemu za Nairobi, ama pengine wale wako na wapendo wao kutoka Nairobi, tunabeba hiyo mizigo yao na kuwapelekea. Lakini tumeathirika vilivyo, lakini sisi wenyewe kama wafanyabiashara tumesema ya kwamba ni afadhali tuathirike vile ambavyo tunaathirika kuliko tu hatutakuwa na abiria ambao tutakuwa tunabeba, iwapo tunaweza endelea kuwabeba abiria na waende wakakufe juu ya hii COVID-19. Kwa hivyo ni sisi tunasema hivi, hata ikiwezekana biashara yote ifungwe, kwa sababu hivi vile tumesimama madereva wetu more than 500 workers wale ambao wamesimama wote tumewaagiza waende nyumbani na wakae nyumbani, wakae kule na wasikuje kazini hata kidogo.
Kwa hivyo vile tumesimamisha hii magari yetu kama kibiashara, tunasema hata wale wengine wote wasimamisha biashara zao, tukae nyumbani na ili tuweze kuzuia hii janga la COVID-19.
Haya basi, mlivyosikia, huyo ni Bumasu Njoroge akiweza tu kutuambia hali halisi ya picha, niseme tu kwamba ya biashara katika sekta hiyo ya uchukuzi. Sasa hivi kilichosalia ni kwamba wanachukua mzigo hasa ile vyakula, ikiwa ni mmoja kwa zile zilizoachwa zilizopewa nafasi hiyo ya kuweza kusafiri kuelekea mji wa Nairobi. Basi wameweza tu kujikita hapo kuweza kuhakikisha kwamba kila anayeleta chakula au bidhaa yote iliyowekwa kama muhimu wanaweza kupeleka hadi Nairobi, wakiweza kulipa tu kutoka bei ya 150 hadi pengine kulingana na uzito wa vile bidhaa wanavyoleta hapa ukielekea mji wa Nairobi. Basi tutaweza tu kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye kumjuza mtazamaji pengine ni hali vipi katika eneo hili la Nakuru, hasa kwa msimu huu wa virusi hivyo vya korona. Kazi kwako Mashirima, langu jina Evans Asiba.
Shukran Nasiba. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada, nitarejea tena mwendo wa saa 5 kukueleza zaidi kuhusiana na yanayojiri katika kaunti nyinginezo. Endelea kuwa nasi.